Naomba nizungumze na wadada ambao wako makazini, hasa wale ambao mmepita kwenye mradi wetu wa Wadada Center. Nimeona kuna kijana amepiga simu akasema dada yake amekuja ofisini kwetu na amepelekwa kazini, lakini bosi wake hajamlipa mshahara. Sasa mi najiuliza, hakuna dada ambaye anakuja hapa kwanza hajui kusoma na kuandika, na hakuna dada ambaye anatoka ofisini kwetu bila kuelewa mkataba wetu, na mkataba anao. Sasa inakuwaje huyo dada alipwi mshahara alafu hatuambii? Inakuwaje? Hiyo ni changamoto ya dada, kwa sababu sisi hapa, moja ya kitu kikubwa kabisa ambacho wadada wanapaswa kujivunia ni kwamba kuna kituo ambacho kinasimamia haki zao. Yaani hakuna dada ambaye atafanya kazi chini ya mradi wetu adhulumiwe hela yake, hayupo. Wala hakuna dada ambaye atafanya kazi na sisi afanyiwe vitendo vya unyanyasaji na ukatili, hayupo. Wadada wanaonyanyasika, wanaodhulumiwa hela zao ni hao wanaochukuliwa kienyeji, na hao ndio wanaopigwa. Kuna watu wanapiga wadada wa kazi, na ndio maana yani unakuta hawataki kabisa wadada wa vituoni, kwa sababu washazoea kuwakung'uta, kuwanyanyasa watoto wa watu. Sasa labda kwa video hii niwasaidie wadada ambao mko makazini, huo mkataba ndio kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote, wewe, bosi wako na sisi. Bosi wako akifanya mambo ambayo yanaenda kinyume na huo mkataba, wasiliana na sisi. Mnakuaga waoga, yani mnaona kama vile mkituambia bosi sio atajisikia kama vile umemsemea. Hapo upo kazini, wewe sio mtoto wake wa kumzaa na actually hata hawezi kumnyanyasa namna hiyo. Kuna wadada wananyanyasika kweli. Kwa hiyo bosi hataki kukupiga. Sisi hapa hii kama tunasema hii ni kazi kama kazi nyingine, bosi hapaswi kumpiga dada hata siku moja. Dada akikosea yale makosa ambayo anatakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria, basi apelekwe kwenye vyombo vya kisheria. Lakini kama amekosea kwamba hawezi kufanya kazi zako vile unavyotaka, mrudishe, rudishe, tutakubadilishia dada mwingine, kwa wale ambao wanafanya kazi taratibu na sisi. Lakini eti dada labda anakosea kosea, wewe unachoona tu ni mabao, yani kila saa bao limemwangukia dada wa watu mgongoni, kichwani, usoni, yani ni kupigwa tu. Hapana, tushapataga mabosi wachache wenye tabia hizo, tuliwaonya na wengine tuliwaambia hatuwezi kuwapa wadada. Nyinyi sio tu mabosi ambao mnaweza kulipa watu, kuna mabosi wengi wanaoheshimu wadada na wanaothamini utu wao. Kwa hiyo wako ambao tulikata mawasiliano na wao kabisa tukuwahudumia, lakini wale ambao walijirekebisha tuliendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo na kitu ambacho napendaga kusema kwamba imani huja kwa kusikia, na manake awareness. Wengine wanafanya kweli kwa kutokujua, si walishazoea mambo ya kizamani huko, anaagiza tu mtoto wa watu huko kijijini, hana wa kumsimamia, hana wa kumtetea, basi anamfanya anavyotaka. Dunia ya leo mambo yako tofauti. Hata kama wewe ni jirani, unaona binti ya watu anateseka, mwelekeze pa kwenda. Japo wengine huko wakienda kwenye hizo nani huko serikali za mitaa, ndio chombo kikubwa sana cha serikali cha kuwasaidia wadada. Hata sijui kama sijui, sitaki kusema hivyo kwa sababu unakuta dada ni mgeni kaja, ile nyumba ni wenyeji pale, pata picha. Kuna changamoto. Yaani kuna changamoto. Wadada wanaishia kuona kwamba wanapokwenda kule hawana msaada wanaopata. Kwa hiyo huu ujumbe pia kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa, mwasaidie hawa watoto wanapokuja kule kuleta malalamiko yao, wasikilizeni. Msiangalie huyu ndio anayeishi hapa ndio tunaishi naye, kwa hiyo huyu mtoto tu, yani huyu mtoto wa watu, hapana, msifanye hivyo. Hii ni Tanzania, au ni watoto wa Tanzania, na nyinyi ni viongozi ambao mko hapa kwa niaba ya Watanzania wote. Mmewekwa hapo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watendeeni haki hawa watoto wa watu wanaokuja huko, hawana misaada, msaada ni serikali, na serikali ndio wewe mjumbe. Kwa hiyo usianze kurudi na mwenye nyumba kwa sababu yeye ndio kaya yako, ndio mtu unayemjua. Mabinti wanakuja tu na kuondoka, wanakuja tu na kuondoka. Hapana, tena wewe ndio unatakiwa umfundishe huyo mtu ambaye wewe ndio kiongozi wake. Mwambie why, kwa nini mabinti kwako wakulalamikie tu? Jirekebishe, jifunze namna ya kuishi na wasichana wa watu. Huwezi fanya kazi zako mwenyewe, sio lazima uje uwatumikishe. Okay? Haya, kwa hiyo nataka nisisitize kwamba wadada ambao mnapitia changamoto na mpo chini ya mradi wetu, sisi tuko hapa kusimamia haki zenu. Ya, hakuna bosi ambaye, ndio mkataba wetu unasema hakuna bosi kukuwekea hela. Hii biashara ile ananiwekea baada ya mwaka sijui miaka miwili mingapi, mtu anakutafutia kesi ili mradi hela zako tena asikulipe. Hiyo biashara hakuna hapa Wadada Center. Kila mwezi unatakiwa ulipwe hela yako. Imechelewa sana na bosi aseme kwamba kuna dharura, lakini isikae eti miezi miwili hujalipwa. Kwa nini? Hapana, hapana kabisa. Na huyo bosi wako sio benki.
Weka hela benki kama unataka kutunza, usitunze hela kwa bosi, tunza hela benki.